Lini?
Muda.
Ulikwenda muda? Ah, ibonyeza simu tena. Ulikwenda muda? Ya kwako hiyo. Ulikwenda muda?
Eh.
Na uliwakosea nini hao watu?
Sijakosea mtu.
Walikuwa wanawake, walikuwa wanaume?
Wako wanawake, wanaume, ila sasa nimeangalia watu wa nyumbani kwetu hamna. Dadangu alikufa sijamuona.
Ah. Kwa hiyo ulipofika kule ulikuwa unajua umeshatoka duniani.
Si nimekuta watu wengine mimi siwajui.
Lakini hao watu wengine ni wazima au wamekufa?
Wamekufa. Sisi ambao tulikuwa bado hatujafa sana, tunakula meno tu.
Kwa hiyo mlikuwa bado mjafa sana. Nyinyi mlikuwa bado mjafa sana. Mlikuwa mmekufa tu kawaida kawaida.
Hatujafa sana bado.
Kwa hiyo mlikuwa mnakula tu meno. Au meno ni ya kina nani?
Si hao hao.
Ah, mnachukua meno kwa wale watu ile zile maiti. Sasa mkila meno mnashiba?
Tunashiba, sio wanatupaga maji si nini.
Umekaa kwa muda gani?
Muda mrefu.
Muda mrefu. Hapa duniani ulikuwa na watoto?
Eh.
Eh? Ulikuwa na watoto wangapi?
Na watoto wawili.
Wa kike wa kiume?
Wa kike na wa kiume.
Mume wako? Ulikuwa unafanya biashara gani?
Huko Duniani.
Huko duniani.
Nilikuwa nipo nilikuwa na sifanyi, saa nyingine nilikuwa nafanya. Wakaja wanichukua, wakaambia twende.
Wakakwambia twende. Walikuchukua ilikuwa usiku, ilikuwa asubuhi au mchana?
Usiku, usiku.
Ulikuwa umelala? Wakakwambia twende.
Nikamwambia twende mchukue na mtoto, nikamwambia.
Ah, alikuja akakwambia mchukue na mtoto. Ulipofika kule ukajiona umekufa.
Nilikuwa nimekufa ila tulikuwa tunakula meno.
Ah, kwa ulikuwa hujafa sana. Kama kuna mtu mwingine anaweza kumuuliza maswali muulizeni basi. Mtu. Uliza kama maswali. Eh? Mwili wako umechoka sana. Umelala kwa siku ngapi kule? Eh?
Toka tulipotoka.
Unaitwa nani jina lako? Unaitwa nani? Wewe unaitwa nani jina lako? Eh? Eh? Wewe jina lako unaitwa nani?
Tuambie tukifika.
Eh?
Mpaka tufike.
Mpaka mfike? Eh?
Mpaka tufike kwanza.
Mpaka mfike ndo naambiwa jina lako. Eh?
Eh.
Ah, kwa hiyo mkifika kule mnabadilishwa majina. Eh?
Tukafika nyumbani.
Mkifika?
Nyumbani.
Mkifika nyumbani ndio napewa jina. Eh? Huku jina ulikuwa unatumia jina gani huku duniani?
Hakuna majina.
Kule hakuna majina. Mnaitwa wote tu wafu. Mnaitwa maiti. Eh?
Sikiletewa chakula unaitwa jina unapewa.
Unawekewa. Tisha akili zake kwa jina la Yesu. Tisha ufahamu wake kwa jina la Yesu. Huku unaitwa nani wewe? Huku unaitwa nani?
Masala.
Eh? Mama Salima. Jina lingine?
Aisha.
Aisha. Na kule ulikuwa unatumia jina gani?
Hakuna.
Kule kwa jina lolote. Na mlisafirishwa au mlichukuliwa mkajikuta mpo kule?
Ilikuwa usiku, mimi nikajikuta sipo, nikaja kuona mtoto hayupo, niko mwenyewe na watu wengine, mtoto nimemwacha.
Mwacha. Hiyo sehemu ilipokuwa palikuwa kuna mwanga, kuna giza.
Giza.
Giza. Mimi nimekutoa ndani ya mbuyu. Mbuyu mkubwa. Ndio nafsi yako ilikuwa imewekwa huko. Biblia inasema lakini watu hao ni watu walioibiwa na kutekwa na kufichwa katika mashimo, katika magereza. Hapana waokoae, hapana asemaye rudisha. Pia Biblia inasema mtu asiyejizuia nafsi yake amekufa ingawa yu hai. Pia Biblia inasema amka wewe usinziae, fufuka katika wafu.
Kwa hiyo wewe ulikuwa hujafa sana. Eh?
Sababu tulikuwa tunaletewa chakula na kula.
Unakula. Chakula gani?
Meno.
Meno. Kwa hiyo chakula kikuu ilikuwa ni meno. Au meno wanatoa ndani ya watu au ndani ya
Meno nilikuwa nakula kabla hatujaondoka, si nilikuwa nakulaga usiku. Kilala.
Meno ya watoto ya wakubwa
Mimi sijui nilikuwa nakula tu kabla hatujaondoka nilikuwa nakula. Vile vile nimeenda kule nilikuwa najua hayo hayo.
ndio kwa chakula kikuu. Tofauti na meno ulikuwa unapenda kula nini tena? Kwa hiyo ulikuwa unapenda kula meno tu basi. Eh? Na hiyo meno ulikuwa unayapata wapi?
Mimi sijui. Sababu nikilala na usiku na yeye nakula.
Unaletewa.
Nakula nakula nikishtuka naanza tena kula hiyo hiyo.
Unakula meno.
Asubuhi ndio si.
Ndio ulipokuwa kule ulikuwa unachukua kwa watu waliokufa au kwa watu walio hai.
Sio walikuwa wanatuletea watu wengine.
Na zile ambazo zile maiti zilikuwa chini na wenyewe mnawatolea meno.
Sio walikuwa tunaletewa sababu si hatujafa sana.
Nyewe hamjafa sana. Kama kuna mtu mwingine anaweza kumhoji mmoja. Biblia inasema katika kitabu cha Isaya 26 na ule mstari wa 19. Tasoma kama ilivyoandikwa. Haya mambo kama huyaelewi, wachie watu wa rohoni. Wa mwilini bakia mwilini. Yesu akasema ya duniani miyajui na ya mbinguni miyajui. Inasema hivi: wafu wako wataishi, maiti zangu zitafufuka. Amkeni, kaimbeni ninyi mkaao katika mavumbi, kwa maana umande wako ni kama umande wa mimea, nayo ardhi itawatoa waliokufa. Hapo anaweza akakwambia ni nyakati za mwisho. Ezekieli anatueleza wazi. Ezekieli 37, Ezekieli 37 na ule mstari kuanzia wa 12 inasema hivi: basi tabiri uambie, Bwana Mungu asema hivi, tazama nitafunua makaburi yenu na kuwapandisha kutoka katika makaburi yenu, enyi watu wangu, nanyi mtaishi, nanyi mtajua ya kwamba mimi ndimi Bwana nitakapoyafunua makaburi yenu na kuwatoa ninyi katika makaburi yenu, enyi watu wangu. Nami nitatia roho yangu ndani yenu, nanyi mtaishi. Hii ni Ezekieli 37 mstari wa 12 mpaka 14. Bwana Yesu asifiwe. Hapa Biblia haituambii kwa habari ya ufufuo wa siku ya mwisho, kwa sababu hapa anasema hivi: basi tabiri waambie, Bwana Mungu asema hivi, tazama nitafunua makaburi yenu na kuwapandisha kutoka katika makaburi yenu, enyi watu wangu, nami nitaingizeni katika nchi ya Israeli. Tunajua nchi ya Israeli ipo duniani, haipo mbinguni. Kama ingekuwa ni habari ya Yerusalemu, mji mtakatifu, ingetajwa hapa. Na kwa habari wa Efeso 5 mstari wa 14, Efeso 5:14 inasema kwamba hivyo usema, amka wewe usinziae, ulilala lini? Fufuka, fufuka katika wafu, ulikufa lini? Hapa inakwambia amka usinziae, ulilala lini? Fufuka, ulikufa lini? Na Kristo atakuangazia. Na Timotheo wa kwanza sura ya 5 na ule mstari wa 6 inasema hivi: bali yeye asiyejizuia nafsi yake amekufa ingawa yu hai. Yaani mtu ameshakufa alafu yupo hai. Sasa unaweza kujiuliza swali, amekufaje sasa? Haya mambo kwa maelezo zaidi tutakutane ili tufundishane vizuri. Hapa tu nimekupa hayo maandiko kwa mwongozo. Lakini nitakupa baadaye. Ngoja kwanza, kwa sababu hapa, kwa sababu na wengine pia wajifunze. Unaweza kuona kama ni mtoto wako anapigwa, kumbe mtoto wako duniani hasomi. Unapiga binti yako, kumbe binti yako ashagaolewa kule na ana watoto. Unapiga kijana wako, kumbe kijana wako kule anapigaga ngese za kutosha. Shachukuliwaga miaka mingi. Ndio wa hii Isaya 42, Isaya 42 Na ule mstari wa mtanzia wa 7, kuyafungua macho ya vipofu, kuwatoa gerezani waliofungwa, kuwatoa wale walioketi gizani katika nyumba ya kufungwa. Narukia mstari wa 13. Bwana atatokea kama shujaa, ataamsha wivu wake kama mtu wa vita, atalia namo atapiga kelele, atawatenda adui zake mambo makuu. Narukia mstari wa 15 kwa sababu ya muda. Nitaharibu milima na vilima na kuvikausha vyote vimeavyo. Unaweza ukashangaa kuna majira akifika ndio matatizo yanakuja. Kumbe kuna mtu kaenda kununua mti, alafu ule mti kaupanda, kwamba ule mti unavyokuwa ndio matatizo yako yanavyokuwa. Narukia mstari wa 22 inasema hivi: lakini watu hawa ni watu walioibiwa. Umeibiwa nini? Roho, nafsi, mwili. Umeibiwa nini? Pesa, mali. Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kuteswa na kutekwa na kunaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza. Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamenaswa, wamekuwa mawindo, wala hapana okoae, wamekuwa mateka, wala hapana semaye rudisha. Ndio maana tumemrudisha binti huyu. Nihitimishia hapa Malaki 4 mstari wa 5 inasema, angalieni nitawapelekea Eliya nabii kabla haijaja siku ile ya Bwana iliyo kuu ya kuogofya, naye ataigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto, watoto wao, na mioyo ya watoto waelekee baba zao, ili nisije nikaipiga dunia kwa laana. Ndio maana Eliya amekuja. Eliya ni roho inafanya kazi ndani mwako. Binti, ulishaikupewa mission yoyote ukiwa kule kuja huku duniani kufanya madhara yoyote? Eh? Umekaa kwa muda gani? Mwezi, mwaka, wiki, siku?
Muda mrefu.
Muda mrefu. Kwa kukadiria ni miaka 10, miaka 5, miaka 6, miaka mingapi?
Mingi.
Mingi. Kule mlikuwa mmekusanywa, mmewekwa. Harufu za wale watu waliokufa mlikuwa mnazisikia?
Mimi sijui, mimi niko najua nakula.
Huko unakula tusikia hata harufu. Unajua kwa una njaa unaweza kula kitu chochote. Si ndio hivyo? Kama tatizo likitokea tu ukuta mrefu unaweza ukauruka, baada kuja kujiuliza hivi ni mimi ndio nilipita hapo. Kwa leo tuishie hapo. Kama kuna mtu ana swali basi anaweza akamuuliza. Muulize tu.
Mimi nililala na bila nguo, wakaja wakanichukua hivyo hivyo.
Kwa ulikuwa Dar es Salaam, ulikuwa mkoa gani?
Huko huko.
Dar es Salaam. Kwa watu wa Dar es Salaam unawashauri wala wanalala bila nguo? Wanasema kuna joto Dar es Salaam. Kwa wachawi walipokuja ukiwa uchi. Maria, muulize swali. Mimi nimeuliza maswali ya msingi machache hayo kwa sababu ya muda. Tuishie hapo. Karibu duniani binti.
Asante.
Mungu kakurudisha, Mungu kakukomboa nafsi yako. Mungu kakutoa kifungoni. Sawa.